Ni saa 2 usiku kwa sasa Afrika Mashariki, tarehe 15 mwezi wa 6 2022, siku ya Jumatano. Mwendelezo wa yaliyojiri Bagamoyo. Samahat Mufti Jamhuria Dr. Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana amewataka Waislamu kuondokana na fikra za kuleta fujo, badala yake waelekeze nguvu zao kuweka na kutekeleza mipango ya kujiendeleza kielimu na kiuchumi.
Tunataka BAKWATA ya namna hiyo na Uislamu wa namna hiyo. Hatutaki Uislamu kazi yake ni fujo. Yaani Uislamu kazi yake kuambia mahali fulani pana fujo tayari Muislamu takbir, ati ndio Uislamu eti yule. Lakini akitoka pale ajue atakula nini? Hajui atakula nini, ni ile ile fujo ya kule na majasho anafutafuta namna hiyo. Hapa utakula nini? Ah, bwana nataka kumfuata sijui kama Shemtupa yuko pale. Nini bwana? Hatutaki vitu vya namna hiyo jamani. Aibu ile. Alafu haya mambo yako hapa hapa. Katika nchi za wenzetu Uislamu wake umeendelea, unauona kabisa. Sisi tunaona kwa wenzetu huko.
Mufti Dr. Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana akaonyesha tena kukerwa kwake sana na dhambi kubwa ya kuua na kujiua kwa sababu ya wivu wa mapenzi ambao kwa hakika amesema ni ujahili mkubwa.
Nampiga mtu risasi mwanamke akakuudhi tu na nini? Fikra tu labda unamuona labda na mtu mwingine au na nini, fikra kama hizo. Wakati sheria ishaweka utaratibu, kama uelewi tunamwacha. Kama uelewi. Kama huelewi tunamwacha. Talaka ni halal. Hata Mtume alisema abghadul halali talaq. Halali ambayo inachukiwa sana na Mungu ni nini? Lakini tayari talaka ipo katika sheria. Lakini hakuko kwamba mke akikuudhi maana yake umuue kiumbe chako kile. Kiumbe cha Mungu, unaingia katika kazi ya Mungu. Inakuhusu nini? Wewe umekabidhiwa tu.
Akatanabahisha kwamba kuoa sio kununua mwanamke na kumweka ndani kama mbuzi au ng'ombe, na kwamba mahari siyo thamani ya mwanamke.
Umekabidhiwa kwa mahari tu. Alafu watu hawaelewi, wafikiria mahari tu ni ununuzi. Watu wanashangaza. Yaani mtu ametoa mahari kisha kaozeshwa, anaona yale mahari aliyotoa kamnunua yule. Unaweza kumnunua mtu bwana. Mahari maana yake ni ruhusa ya wewe kukutana, kuchanganyika na mwanamke. Ndio hikma yake ya mahari. Wewe mahari utamnunua mtu kalelewa tangu yuko tumboni mpaka anazaliwa, anasomeshwa, amechukua madigrii, amefanyaje na nini, mpaka unafikia wewe unakuja kumuoa, alafu hiyo milioni yako moja inaweza ikafidia hayo yaliyopita huko nyuma, mpaka uone kama umenunua kiasi cha kwamba sasa amekuudhi, unaona afadhali uue. Hakuna jahili kama hiyo. Mimi sijawahi kuona ujinga kama huo.
Dr. Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana akakumbusha maelekezo ya dini ya Kiislamu kwamba inapotokea mtafaruku, basi wanandoa washirikishe wazazi, watu na wazee wenye hekima, wasomi na viongozi wa dini.
Mwanamke amekuudhi, peleka habari kwa wazazi wake. Mtakaa na wazazi, watajua namna vikao, watatafuta wazazi wa huku na huku. Wako pia mashekhe wataitwa, maimamu, mashekhe wa mikoa, wa wilaya, mashekhe wa mitaa, watazungumza yale mambo, watu wazima. Watu wazima watakuja, watazungumza mambo, yatasawazishwa. Haikuwezekana kabisa kabisa, basi tayari Mwenyezi Mungu anasema mwache huyo, talaka ni halal, imsakum bima'ruf au tasrihun. Haikuambiwa ni qatluha, haikuambiwa namna hiyo, au ihlakuha, hakuna namna hiyo kwamba ni kumuua, akikuudhi tu na nini wewe jiulie mbali, hakuna masala hayo. Ni kukaa naye kwa wema. Ikishindikana, mmepishana, ni kumwacha kwa wema pia. Kule kumwacha kwenyewe pia hiyo ni kwa wema.
Nami kama kawaida ni vyema nikukumbushe, naitwa Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa al-Bolisi al-Iranji al-Usongwi al-Ubayudi al-Azhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.